Korea Kaskazini imepatia Urusi zaidi ya makombora 100 ya masafa mafupi na takribani makombora milioni 5, shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraini maarufu kama HUR limesema hivyo leo siku ya Novemba 29. Katika uchambuzi wa taarifa hii pia nitakupatia uchambuzi mpana juu ya sababu kadhaa kuhusu nini hasa chanzo cha uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini. Hivyo nitakufahamisha baada ya ripoti hii fupi. Cha msingi, ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii, nitakupatia sababu kadhaa kuhusu nini hasa chanzo cha uhusiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini na nchi ya Urusi. Nikianza na taarifa ya shirika la ujasusi la kijeshi la Ukraini maarufu kama HUR limesema ya kuwa Korea Kaskazini imepatia Urusi zaidi ya makombora 100 ya masafa mafupi pamoja na makombora takribani milioni 5. Katika maoni yake kwa Interfax Ukraine, HUR imesema ya kuwa Pyongyang ilikuwa pia imeanza kuipatia Moscow mifumo ya mizinga katika mwezi uliokwisha kupita. Kwa ujumla, zaidi ya vipande 100 vya vifaa mbalimbali vimehamishwa ikiwa ni pamoja na mifumo ya mizinga ya milimita 170 ya M-1989 inayojiendesha yenyewe na za milimita 240 za kurusha roketi nyingi za M-1991. Zaidi ya hayo, Korea Kaskazini pia inaendelea kuipatia Urusi risasi za silaha za kiwango kikubwa na makombora ya masafa mafupi ya balistiki ya aina ya KN-23/24. HUR imesema ya kuwa kufikia mwezi huu wa 11 zaidi ya risasi milioni 5 za mizinga na makombora 100 ya silaha yamewasilishwa huko nchini Urusi kutokea Korea Kaskazini. Siku ya leo pia waziri wa ulinzi wa Urusi wa kuitwa Andrei Belousov amewasili huko Pyongyang kwa ziara rasmi, huku kukiwa na ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili, yani Urusi na Korea Kaskazini. Ziara ya Belousov huko Pyongyang inakuja baada ya ziara ya kitaifa ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin mwezi Juni mwaka huu, ambako Urusi iliimarisha rasmi ushirikiano wa kijeshi na kiuchumi na Pyongyang. Nje na hayo pia, Pyongyang inaaminika kutuma zaidi ya wanajeshi 10,000 kuisaidia Urusi katika vita dhidi ya Ukraini, huku pia makabiliano ya kwanza na wanajeshi wa Ukraini yakiripotiwa katika eneo la Kursk, ambako Korea Kaskazini pia imekuwa nchi inayoongoza kwa kutoa makombora ya mizinga na makombora ya balistiki huko nchini Urusi. Uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini umejengwa juu ya msingi wa maslahi ya kistratejia na kiusalama, ambako tangu enzi za vita baridi na hadi sasa nchi hizo mbili zimejenga uhusiano wa karibu kutokana na mambo kadhaa yanayohusiana na usalama, siasa pamoja na kiuchumi. Leo nitakupa uchambuzi wa sababu kadhaa zinazochochea uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini kwa undani zaidi, ambako hasa nitaangazia katika muktadha wa kihistoria, kiuchumi, kisiasa pamoja na kiusalama. Sababu ya kwanza ambayo naweza nikazungumza hasa ni kuhusu usalama na ulinganifu wa kimataifa. Uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini pia una ushawishi mkubwa kutoka kwa hali ya usalama ya kimataifa baada ya kumalizika kwa vita baridi, ambako Urusi kama mrithi wa Umoja wa Kisovieti ilijikuta ikikabiliana na changamoto za kimataifa za kuimarisha ushawishi wake katika maeneo ya Asia na Mashariki ya Mbali, ambapo Marekani na nchi za Magharibi zingine ziliimarisha ushawishi wake katika maeneo hayo. Kwa upande mwingine, Korea Kaskazini pia ilikumbwa na hatari ya kiusalama kutokana na uwepo wa majeshi ya Marekani na muungano wake wa kijeshi na Korea Kusini ambao ulikuwa tishio kubwa kwa utawala wa Kim Jong Un. Urusi iliona kuwa ni muhimu kuendelea kudumisha uhusiano mzuri na Korea Kaskazini ili kuimarisha usalama wake katika kanda hiyo, ambako pia ikawa ni sababu kwa Korea Kaskazini katika kanda hiyo. Hii ni kwa sababu Korea Kaskazini inachukuliwa kuwa kipengele muhimu katika mfumo wa usalama wa Asia, ikiwa ni pamoja na uwezo wake wa kutoa changamoto kwa utawala wa Marekani katika eneo hilo. Hivyo kwa Urusi, msaada wa Korea Kaskazini ulikuwa njia ya kuimarisha hali yake ya usalama dhidi ya uwepo wa kijeshi wa Marekani na washirika wake katika kanda hiyo. Sababu nyingine ambayo naweza nikazungumza ni kuhusu maslahi ya kisiasa na uhusiano wa kimataifa kwa nchi hizo, Urusi na Korea Kaskazini. Kwa upande wa kisiasa, Urusi na Korea Kaskazini pia ziko katika hali ya kushirikiana kwa sababu ya maslahi yao ya pamoja katika kupinga ushawishi wa nchi za Magharibi. Urusi kama nguvu kubwa ya kisiasa haikufurahia kabisa mfumo wa utawala wa Marekani na nchi za Magharibi zinazoshikilia miongozo ya kisiasa na kiuchumi duniani, ikiwa ni pamoja na vikwazo vya kiuchumi dhidi ya nchi ambazo zinachukuliwa kuwa hatari kwa maslahi ya nchi hizo. Hii pia ilifanya kuwa na mwelekeo wa kukuza uhusiano wa karibu na Korea Kaskazini ambayo pia ilikumbwa na vikwazo vya kimataifa kutokana na miradi yake ya nyuklia na silaha za maangamizi ya umati. Korea Kaskazini kwa upande wake iliona kuwa ushirikiano na Urusi unaweza kuisaidia kuvunja vikwazo na kufungua fursa za kiuchumi pamoja na kupata msaada wa kisiasa katika jukwaa la kimataifa. Viongozi wa Korea Kaskazini pia walijua ya kuwa Urusi ina nafasi muhimu katika Umoja wa Mataifa, hasa katika Baraza la Usalama, ambapo inaweza kutumia kura yake ya turufu kupinga vikwazo na hatua nyingine za kimataifa zinazotishia utawala wao. Kwa hivyo uhusiano huo ulijengwa juu ya muktadha wa kisiasa na kiuchumi, ambapo pande zote mbili zilitaka kuepuka mfungamano wa kiuchumi na kisiasa unaosababishwa na Magharibi na badala yake kuimarisha ushirikiano wa kijeshi na kiusalama kwa nchi hizo, yaani Urusi na Korea Kaskazini. Sababu nyingine ambayo naweza nikazungumza ni kuhusu maslahi ya uchumi na ushirikiano wa kibiashara kwa nchi hizo. Ingawa uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini haujakuwa na kiwango kikubwa cha kibiashara, lakini maslahi ya uchumi ni moja ya sababu muhimu zinazochochea ushirikiano wake, ambako Korea Kaskazini, kwa kuwa ni nchi iliyo chini ya vikwazo vya kimataifa, inahitaji msaada wa kibiashara ili kukuza uchumi wake na kupunguza kabisa utegemezi kwa nchi za Magharibi. Urusi kwa upande wake yenyewe ina rasilimali nyingi na nguvu kubwa ya kiuchumi, na hivyo inaweza kutoa msaada kwa Korea Kaskazini katika nyanja za nishati, teknolojia pamoja na biashara. Urusi imetumia nafasi hiyo ili kuivutia Korea Kaskazini katika maeneo ya biashara kama vile ujenzi wa miundombinu ya usafiri, usafirishaji wa nishati na kuimarisha uhusiano wa kibiashara katika sekta za madini na kilimo, ambako mifano ya hili ni ushirikiano katika ujenzi wa reli na masuala ya nishati, ambapo Urusi imetangaza mipango ya kushirikiana na Korea Kaskazini katika kujenga miundombinu ya reli inayounganisha Urusi na Korea Kusini kupitia Korea Kaskazini. Kwa upande mwingine, Korea Kaskazini iliona faida kutumia uhusiano huo kupata misaada ya kiuchumi na ufanisi wa maendeleo ya viwanda, huku ikiwa na shauku ya kukuza uchumi wake wa ndani kwa kutumia rasilimali na ujuzi wa Moscow. Sababu nyingine ambayo naweza nikazungumza kama chanzo hasa cha ushirikiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini ni kuhusu ushirikiano wa kijeshi na mbinu za kidiplomasia. Korea Kaskazini na Urusi zimekuwa na ushirikiano wa kijeshi kwa muda mrefu, na hii ni moja ya sababu za kuimarika kwa uhusiano wake, ambako Urusi yenyewe imekuwa ikitoa msaada wa kijeshi kwa Korea Kaskazini kwa njia mbalimbali, ikiwa ni pamoja na ushirikiano katika masuala ya mafunzo ya kijeshi, usambazaji wa silaha na msaada wa kiufundi katika sekta ya ulinzi ya nchi hiyo. Hii ni muhimu hasa kwa Korea Kaskazini ambayo inahitaji kudumisha uwezo wake wa kijeshi katika mazingira ya shinikizo kutoka kwa mataifa makubwa kama Marekani na nchi zingine za Magharibi. Kwa upande wa Urusi, msaada kwa Korea Kaskazini pia ni njia ya kudumisha ushawishi wake katika eneo la Asia na Mashariki ya Mbali, ambako kwa kushirikiana na Korea Kaskazini, Urusi inaweza kutoa changamoto kwa siasa za Marekani na kuonyesha nguvu yake kama mchezaji muhimu katika masuala ya kiusalama ya kimataifa. Urusi pia imekuwa ikiunga mkono msimamo wa Korea Kaskazini kuhusu masuala ya nyuklia kwa kudai ya kuwa nchi nyingine zinapaswa kuheshimu haki za Korea Kaskazini za kuwa na programu za nyuklia kama sehemu ya usalama wake wa kitaifa. Hata hivyo, ushirikiano huu wa kijeshi unajumuisha pia mbinu za kidiplomasia ambapo Urusi inasisitiza mazungumzo ya amani kuhusu hali ya kisiasa na kijeshi ya peninsula ya Korea, ambako Urusi pamoja na China imetetea mara kwa mara kuwa suluhisho la kidiplomasia ni njia bora zaidi ya kutatua mzozo wa Korea Kaskazini na Kusini. Mwisho kabisa, naweza nikasema ya kwamba uhusiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini ni matokeo ya maslahi ya kiusalama, kisiasa, kiuchumi pamoja na kijeshi, ambako nchi hizo mbili zimekuwa zikishirikiana ili kulinda maslahi yake katika mazingira ya kimataifa yenye changamoto, ambako Urusi yenyewe inatumia uhusiano huu ili kuimarisha ushawishi wake katika Asia na kupinga mtindo wa kisiasa na kijeshi wa Marekani na nchi za Magharibi, wakati Korea Kaskazini yenyewe ikifaidika zaidi na msaada wa kijeshi na kiuchumi kutoka Urusi ili kulinda utawala wake na kukuza uchumi wa nchi yake. Uhusiano huu pia unaendelea kuwa muhimu kwa pande zote mbili na unadhihirisha jinsi siasa za kimataifa zinavyoweza kuathiri uhusiano wa kijeshi kati ya nchi mbili tofauti. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zaidi zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi, endelea kunitembelea kila siku na kila wakati, lakini pia nakukumbusha kwamba unaweza ukapata taarifa hizi za Urusi na Ukraini moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa kujiunga na grupu la WhatsApp. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 2500 kupitia nambari ya Tigo Pesa, kwa sasa inafahamika kama Mixx by Yas, ambayo ni 0679619650, yani 0679619650. Hiyo ndio nambari pekee ambayo pia itakuwezesha kujiunga na huduma ya habari na matukio hayo kupitia grupu la WhatsApp.